Bila shaka umewadia muda wa kukupa dawa. Kama unavyojua, nataka nihakikishe naondoa matatizo yote kwenye mwili wako, lakini nataka nihakikishe unakaa sawa, unakuwa unavutia kwa kila atakayekuwa anakutazama, sio mwanaume tu, hadi wanawake wenzako watakuwa wanakutamani na kusema kwamba wewe ni mzuri. Utawavutia vijana wote wa rika zote, watoto wadogo, vijana wa umri wa kati, watu wazima, wazee. Nataka nikupe dawa.
Kwa hiyo mganga, ulikuwa unaniambia nivue nguo ndo nije ninywe dawa huku? Ina maana dawa si, mganga tumekubaliana ni dawa za kunywa na kuoga tu. Sasa kama ni kunywa si ningenyea huko huko tu dawa. Na kama kuoga ningeenda kuogea nyumbani. Mimi leo kwa kweli sitaki dawa tofauti na ya kunywa tu na kuoga. Na wala sio kunywa kama unavyofikiria wewe. Mimi ninachotaka tu dawa ya kunywa na kuoga basi.
Acha utoto, nasema acha utoto. Unategemea kwamba nikikupa za kunywa na kuoga tu, hayo matatizo mengine atatokaje? Lazima tutoe yale matatizo ya kule ndani.
Hapana, hapana babu, sipo tayari. Si nilikwambia kabisa, sitaki dawa tofauti na ya kunywa na kuoga. Yaani babu, hapana, sipo tayari kama unavyotaka wewe. Sipo tayari unavyofikiria wewe, mimi sipo tayari kabisa. Siwezi. Hapana, hapana, nimekataa. Nimekataa dawa za hivyo. Siwezi mimi. Baba mchungaji, samahani kwa kukaa muda mrefu. Lakini Diana amekataa kuongea na yoyote yule. Hayupo tayari kuongea hata na wewe. Kasema anajisikia vibaya. Anajisikia vibaya sana. Kwanza kichwa kinamuuma, isitoshe ana msongo wa mawazo. Kasema kwa leo hana mudi ya kuongea na yoyote yule. Kasema nije nikwambie hivyo.
Hawezi kuongea na yoyote. Mbona mpya hii? Hata mimi amesema kwamba hawezi kuongea na mimi. Umemwambia kwamba ndo mchungaji Rafaeli. Au hujamwambia hilo?
Nimemwambia kila kitu na nimemwelewesha kuwa ni wewe Rafaeli ndio uliyekuja, lakini kasema hataki hata kukuona wala kukusikia, na anasema wewe na mwanao mnamsababishia maumivu. Tena anasema haswa wewe ndio chanzo cha maumivu yake. Anaugulia leo kwa sababu yako, yuko ndani kwa sababu yako. Yaani anasema kwanza anavyoendelea kuwasikia sauti zenu wewe na huyo mwanao, yaani mnamuumiza zaidi. Mimi ni tu nikwambie ukweli, maana sasa naongea hata hunielewi. Acha tu nikwambie ukweli. Yaani Diana anakuchukia sana. Anasema wewe ndio umemsababishia maumivu yote alionayo. Kwa hiyo hataki hata kukuona. Huenda hata angekuja mtu mwingine angejisikia hata kuongea naye, lakini kwa wewe, yaani kwa wewe hayupo tayari, na sidhani kama anaweza akawa tayari. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka tu jamani. Anavyoenda kuona kwenye CCTV kamera ndio anaumia zaidi. Naombeni jamani, muende tu nyumbani, kwani hata mkienda kukaa haitasaidia chochote. Mhusika hayupo tayari kuonana na nyinyi. Azam, naomba nikwambie kile kitu nilichokuahidi nitakwambia. Ile siku ulinitumia ujumbe, kuna jina uliniita. Ningependa uendelee kuniita hivyo hivyo. Sipendi uendelee kuniita Chiku. Kwenye ule ujumbe wako uliandika Chiku kipenzi. Hakika nilijisikia faraja sana hiyo siku. Yaani kwanza nikikumbuka, najisikia furaha tu mwenyewe. Yaani najisikia mwili unanisisimka.
Hata sijui kwa nini. Si kwa sababu urafiki wetu umekuwa sana, hata mimi sielewi Azam. Naomba basi uwe unaniita kipenzi Azam. Acha kabisa kuniita Chiku. Na ningependa zaidi hata kwenye simu yako unisevu hivyo. Kwani ningejisikia vizuri sana Azam, na ningehisi umenitendea haki. Na kuomba tafadhali fanya hivyo.
Ni Chiku, ni kweli unachokisema, lakini umekuwa rafiki mkubwa sana kwangu, kiasi kwamba mimi nakuchukulia ni mtu wa karibu mno kupita kiasi, na yote ni kwa sababu umerejesha kile ambacho kilikuwa kimepotea kwangu. Ulinipa furaha pale ambapo nilikuwa nimepata huzuni kupita kiasi. Unajua, kuna wakati ambao nilitamani bora nife, nikatamani niache kazi, sikutamani kufanya chochote kile isipokuwa kujikatili maisha tu. Lakini ulinipa faraja kubwa sana na kunifariji kwa maneno mazuri na kunijenga kisaikolojia pia. Nikakuchukulia wewe ni mtu muhimu sana kwangu, lakini nilikuwa sijafikiria kama tunaweza tukawa wapenzi. Hilo sasa ndo bado sijalipatia jibu lake. Samahani.
Lakini Azam, nikuulize tu, unajua mimi nakuchukulia kama rafiki wa karibu sana kwangu, na sio rafiki tu. Natamani ungekuwa mpenzi wangu, baadaye ukaja kunioa kabisa. Na kinachoniumiza zaidi mimi, nahisi kama bado unamfikiria yule mtu aliyekuumiza. Hakutaka kuongea na wewe mwezi mzima. Alitaka uache kazi, alitamani hata ufe, lakini wewe nahisi bado unamfikiria. Hicho ndio kinachoniumiza zaidi mimi. Kwa nini umfikirie mtu ambaye hakufikirii wewe? Kwa nini umpende mtu asiyekupenda? Azam, kwani mimi na kasoro gani mimi? Na tofauti gani na wanawake wengine? Au kuna sifa gani ambayo sina? Na basi niambie mapungufu yangu nijirekebishe Azam.
Hapana, hapana, usiseme hivyo. Unajua Chiku, sijamaanisha kwamba una mapungufu, sijamaanisha kwamba labda wewe hujakamilika kama mwanamke. Una sura nzuri, una umbo zuri sana, lakini una maneno mazuri sana, na umebarikiwa na umejaliwa kuwa na faraja nzuri sana. Lakini pia kuna kitu kinaitwa tabia njema. Tangu nimekufahamu kwa mara ya pili, sijakiona kitu kibaya kwako. Naweza nikasema kwamba wewe ni mwanamke uliyekamilika kila idara, lakini mapenzi pia na nafasi yake. Tusitake mapenzi yetu tuyapeleke kasi kiasi hiki. Ngoja kwanza tumalize hii stage ya urafiki na ukaribu, baadaye tutapata jibu la kuwa wapenzi. Lakini tuna haja ya kupeana muda kwanza, kila mmoja wetu ajitafakari na kuangalia na kuelekea.
Siwezi kurudia vitu vya ajabu kama hivyo. Nasema siwezi. Yaani upate penzi langu kiulaini hivyo? Basi mimi nitakuwa cha wote. Hapana. Watu wanakuja na ofa zao na pesa zao nazikataa. Leti nitembee na jitu la ajabu ajabu. Yaani siwezi kurudia kosa kwa mara ya pili. Hizo miaka za nyuma acha tu zipite. Ilitokea nikafanya ujinga lakini siwezi kurudia tena. Hizo nguo na ndala zangu zilizobaki acha tu zibaki huko huko, lakini siwezi. Yaani mtu nimekwambia kabisa, mimi nataka dawa ya kunywa na kuoga, ukakubali. Kumbe kuna vitu vya kishenzi ulivyovilenga kutoka kwangu. Ulijua utafanikisha tu. Ulihisi labda mimi ni daraja. Kila mganga anavuka tu, anavuka tu anaenda. Siwezi upumbavu kabisa. Yaani kama nani nimeshailisha ujinga ujinga upumbavu siwezi bwana, niviache. Kwani nitaishi hivi hivi tu. Kwani mimi na kasoro gani? Huo upumbavu na ujinga. Eti utaniroga, wewe niroge tu. Kwani ushaloga wangapi? Unanitishia mimi nafikiri mimi ni mtoto mdogo? Yaani upumbavu nimesema hivi siwezi kurudia ujinga kama huo mimi. Siwezi kabisa. Unanivutia chumbani huko tumeelewana kabisa, unanipa tu dawa na ondoka zangu. Leo imekuwa chumbani. Huko chumbani ukanifanya nini?
Ukanifanye nini? Yaani waganga wengine ni mapumbavu majinga kabisa. Hutaniona mimi tena. Acha tu nikae hivi hivi. Kwani
Shenzi huyo. Pumbavu. Unanisukuma. Unaanza kunisukuma mimi? Jinga kabisa. Sija kupata mteja mpumbavu kama huyu. Lione jinsi lilivyo. Lisichana lenyewe linatoa harufu. Halina mvuto wala nini. Sura mbaya. Nilitaka nikusaidie tu. Nataka nikusaidie maisha, unajifanya mjuaji. Pumbavu huyo. Eti linakimbia linaniachia ndala. Linaniachia na nguo zake. Lione. Ndio maana hata haliolewi. Ndio maana hata watu haliwavutii. Kama mimi mwenyewe hujanivutia, utamvutia mwanaume gani unadhani? Kama sio shenzi tu ni nini? Pumbavu kabisa wewe. Tena utanitambua. Utanitambua mimi ni nani. Ndio utajua kwamba mimi ni mganga kokoliko au la. Jinga kabisa wewe.
Kidawa, angalia vitu vyako. Nimetakata yani. Yaani mtu anaweza akasema labda mimi ni mheshimiwa fulani hivi nimetoka bungeni. Yaani nikiwa mitaa Dodoma pale, lazima watoto wa kike, wanafunzi wa chuo lazima watanikimbilia tu. Wanajua bila shaka ni mheshimiwa. Kama sio waziri basi ni mkurugenzi fulani wa shirika kubwa sana la serikali. Ama kweli akakasuti kamenikaa kweli kweli. Na tutumiani tutonichagulia twakudamshi damshi nini twa kijanja kijanja. Ongera sana Kidawa. Unajua kuchagua. Nasubiria sasa unipe oda kwamba tunaanza safari saa ngapi au tunaenda kukaa nyumba gani ili mkulima aje atukute tufanye naye mazungumzo. Nasikiliza maelekezo.
kuna mambo yameingiliana. Yaani sijui ni nini tu. Najiuliza kuna mkosi gani kati yetu? Yaani mambo yalikuwa yanaenda vizuri tu. Tulikuwa tumeshapangilia. Lakini kuna mchawi kajitokeza upande wa mwanaume. Anaanza kumchambua binti yetu. Sijui vitu gani gani tu. Yaani tunashinda kukuambia, si nikwambie nini. Lakini naomba nikutaarifu, jambo letu inabidi tulisitishe kwanza. Maana kuna vitu ambavyo sio vizuri vinavyoendelea upande wa bwana harusi. Kwa hiyo lazima kwanza tuviweke sawa, ndio tutaendelea tulipoishia. Kwa hiyo ningependa kukutaarifu kwamba kwa sasa jambo letu halitaendelea. Linaishia hapa kwanza. Tuweke mambo sawa. Tukishaweka mambo sawa nitakujulisha. Kwa hiyo naomba turudi nyumbani. Sitakwambia tutakaa wapi sasa hivi. Wewe rudi nyumbani, tutakupa taarifa mambo yatakapokaa vizuri. Lakini kwa sasa tuishie hapa hapa.
Ndo nini sasa? Kwa hiyo Kidawa, ndo tunaanza kuchomeshana mahindi. Ni nani huyo kwanza? Kwa nini usingeniambia hata nikamshughulikia mimi mwenyewe? Yaani mimi kutupia miwani hivi. Nimejikubali, nimevaa kasuti kangu, nimenunua marashi, pesa yote niliyokuwa nayo. Nilikuwa na shilingi 5,000 tu mfukoni. Nimeenda kuchukua marashi pale kwa ustadhi ili mradi ninukie tu. Hiyo pesa si bora ningekula hata biliani angalau. Ni nani kwanza suniambie? Kidawa suniambie, lakini ni nani? Nani anaoleta ushenzi huyu?
Juma, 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 nakuita tena mara ya tatu. Naomba ujitulize. Najua umeumia, lakini huwezi ukafikia mimi. Huwezi ukafikia kama mama nilivyoumia. Nikikumbuka ule uchungu nilivyomzaa na ule usumbufu wa mimba, naumia zaidi. Wewe unajua kama baba utajikaza, lakini mwenzako hapo ungejua nilivyoumia. Ni basi tu, lakini hata hivyo binti katupa maisha mazuri. Hebu ona ulivyopendeza mwenyewe. Umekuwa kama afisa fulani hivi. Yaani ulivyopendeza hata haielezeki. Niangalie hata mimi nimesuka vizuri. Nimevaa nguo ambazo nilikuwa naziona tu kwenye vyombo vya habari, lakini ndo ziko mwilini mwangu. Kwa hiyo binti katupa maisha mazuri na tulikuwa tunatarajia pesa nyingi sana kutoka kwake. Kwa hata sasa tushukuru tu Mungu kwa hapa. Acha kwanza hili jambo tulifanyie utatuzi, ndio tutakutafuta, sawa?
Pumbavu kabisa huyu. Lakini Kidawa unanikosea heshima sana ujue. Mimi nimekuambia ungeniambia tu hata ni nani. Yaani tunaanza kuonekana kama sisi watoto wadogo. Una mtu unatoka nyumbani umevaa suti maalum kwa ajili ya tukio maalum. Anajitokeza mchawi mmoja anaanza kuleta manyoka nyoka. Lakini Kidawa, kwa nini usiniambie tu ni nani? Ungeniambia tu mimi ni nani, mimi ningedili naye. Hivyo nadhani kwamba mimi Nafurahia maisha haya. Nimesikia dili la milioni 10, pesa yangu milioni 3, alafu mtu anaanza kuleta kiwingu tu mbele yangu. Nadhani hao watu ndio miongoni mwa watu wachawi wa maisha yetu. Kidawa, tafadhali usimbanie, nipata picha yake mimi. Nasema nipata picha yake nikaimalizia sila huko mimi. Watu wanakera sana kwenye jamii. Hawa ni wakuua kabisa na kuangamiza na kuwatokomeza kabisa kwenye jamii yetu. Wakati wa dunia yetu safi, tukaenjoy tunavyotaka.
Zakayo, mimi siamini kama unanipenda. Sawa, wewe unaweza kuwa unanipenda, lakini ndugu zako hawanipendi mimi. Ndugu zako wananisema vibaya mimi. Sasa unafikiria tutafika wapi? Tutafika wapi kwa hali hii? Mimi naona ni bora tu tungeachana mapema. Hata hiyo ndoa tusiifunge. Hatuwezi tukafika mbali. Na wewe inaonekana unawasikiliza sana ndugu zako Zakayo. Hebu fikiria. Unajua mimi nakupenda sana. Naogopa sana mimi nikaja kukupenda nikawa hadi chizi. Halafu ukanichezea tu na ndugu zako hata hawaoni thamani yangu. Zakayo, naogopa kitu kama hicho. Nimetunza bikira yangu miaka 23 kwa ajili yako. Halafu leo nije nikupe tunda langu afu niache, nitakuwa chizi mimi. Ni bora uniache tu, niache tu mapema. Wewe si unawasikiza hao ndugu zako.
Ana wangu, mimi nakupenda sana kuliko watu wanavyofikiria. Mimi niko tayari kwa lolote kwako. Niko tayari kumdhuru yeyote anayotaka kukuletea shida. Niko tayari hata niende jela kisa wewe. Si yani, sijui nisemeje tu ana. Nimeshajitoa maisha yangu kwa ajili yako. Niko tayari upate chochote unachokihitaji. Mimi niseme kwamba hakuna ndugu zangu wanaokuchukia. Isipokuwa nimegundua kulikuwa kuna mjomba wangu tu mnonko mmoja ambaye nilimwambia habari zako. Nilimwambia swala la kukuoa, akaanza kuniletea makona kona. Nikamwona niachane naye kabisa. Sijataka hata kuongea naye. Ni kwa sababu yako, kwa sababu nakupenda sana. Nakupenda na ninakuamini pia. Ninakupenda mno. Hata ukifunua moyo wangu utakuta picha yako imejaa kifua kizima. Niamini mpenzi, nakupenda.
Baby, leo nitajua kama kweli unanipenda. Naomba uniambie. Niambie yale maneno yote aliyokuambia mjomba wako kunihusu mimi. Usinionee aibu tafadhali. Niambie tu vyote, mimi nitavumilia. Lakini ukinificha nitaendelea kuumia maisha yangu yote. Lakini ukishaniambia nitaumia hapa hapa. Baadaye nitakaa sawa tu mimi. Niambie, usinifiche tafadhali. Yaani ukiniambia mimi hata siwezi kuchukia. Nitachoangalia mimi ni kukupenda wewe tu. Lakini ukinificha utanikwaza sana na utaniumiza sana. Naomba uniambie tafadhali kila kitu alichokisema mjomba wako. Nahitaji tu nijue. Niambie kweli kama unanipenda. Kama unanipenda hauwezi ukanificha chochote kile. Haya baby, niambie, mjomba alikuambia nini kunihusu mimi? Niambie vyote tafadhali.
Baby, usiseme hivyo sasa. Nakwambia. Nilienda nikamwambia kuhusu swala la mimi na wewe kuoana. Akaanza kuniuliza, mmeshapima virusi vya ukimwi? Nikamwambia bado. Akasema inabidi tupime kwa miezi 3 mfululizo. Yaani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo tutangaze ndoa. Lakini akaniambia kwamba nisikuamini wewe kwa sababu umesoma chuo kikuu. Maana wanafunzi wa chuo kikuu huwa si wastaarabu, ni wanafunzi ambao wanachukuliwa sana na matajiri na mabosi wakubwa wakubwa. Akadai kwamba eti hata kama nikikwambia ulivyoniambia kwamba wewe ni bikira, akasema eti utakuwa na bikira labda za kuweka limao. Aliniudhi sana kwa kweli. Ni hivyo. Basi kipenzi. Naomba usilie. Hata hivyo yule mjomba mpuzi nishamchinjia baharini. Nishakata mawasiliano na yeye kabisa, sitaki hata tuongee naye chochote. Na kuomba mpenzi wangu, usiamini chochote alichokisema, niamini mimi tu. Amini nakupenda.
Nakupenda sana kipenzi, tafadhali achana naye,